Jinsi mnavyoona hapa Midland kunaokoa, kuna watu wanaoweza kuokolewa. Wananchi wameweza kasirika na kufukuza ambulance ya county.
Majina yangu naitwa Kelvin Ndung'u. Majina yangu naitwa Kelvin Ndung'u. Nafanya kazi hapa town, kazi ya oso. Ni kama bahati tu nilikuwa nimetoka na hapa, nimetumwa hapa nyuma. Nikasema acha nirudie barabara, but kitu ikaniambia, yani Mungu akaniambia tu usipite hii njia. Acha nipite hii njia ingine, nitazame nione kama iko best yangu kama anifunga. Wakati napita hivi kurudi, dakika kidogo tu nasikia yani kunebomoka. Yani kitu ikaniambia yenyewe Mungu alikuwa ananiambia nisipite hii njia juu ningekuwa mmoja wa hawa nipelekwe hospitali. Watu nne wanipelekwe hospitali. Mmoja anivunjika mguu, wengine sijaona, niliona tu mmoja anivunjika mguu.
Anaitwa Njoroge Dirango. Njoroge Dirango, mwoshaji wa magari kwa kaunti, anaoshaga hapa gari. Mimi hali yangu kibeba ndoo, niliona jamaa mmoja rafiki yangu wa viatu anaumia, anaingizwa kwa gari, na mimi naoshaga hapa gari saa yote. Sasa mimi natoka upande ya Utugi, nilikuwa nakuja hivi, kuna gari nilikuwa naosha hapa, kustukia friend yangu anaitwa viatu watatu, gari ilikuwa hapa, mimi sikuwa na insist ati ni hapa, angalau labda ni hizi gari za kubeba watu Kericho. Kufika hivi naona ni ukuta, na hii ndio press inaoshaga hapa magari. Sasa ni crack hii ya Midland. Sasa mimi kuona kumbe ni ukuta, na hiyo ukuta inakunywa maji sana. Najua mimi ni muoshaji wa hapa gari, hii ni ile ya kuongezeo. Hiyo tokuta ikifensio, mimi nilikuwa hapa, ni ile ya kuongezo. Sasa ile hali ya kuongezo inakunywa maji mpaka ikakuwa nyepesi, si ndio ikaanguka. Sasa ndio nauliza wengine, siku ile watu walikuwa wanafukuzwa huko kwa street, kama wangetolewa hapa wangefunikwa, maafa ingekuwa kubwa. Lakini friend yangu vile ninaona hapa anebebo na gari hapa, na mimi ukuwa hapa sana sana hii laini na vile ninaona si mbaya vile, lakini anaweza enda apigwe picha awe ane crack.
Hali yake iko aje? Ni watu wangapi wamejeruhiwa?
Mimi ninaona kama wawili wakiingiza kwa gari, wawili ninashuhudia hapa wawili.
Ni wafanyikazi ama ni wapita njia?
Mimi wenye ninaona wauzaji wa viatu, hao wenye wanaoshaga hapa viatu ni wafanyikazi wa hapa hizi maduka.
Ni wafanyikazi wa hapa.
Sasa mimi ile hali ya kukuja, si nilikuwa nakuja hivi mita kama 6. Sikuwa najua, nilikuwa nadhani ni ile furugu furugu. Najua town mpaka mtu akuja angalie.
Asante.
Kurudi kuangalia, kumbe ni ukuta. Na hiyo ukuta ikifensio mimi naiona, na ni wauzaji wa viatu.
Wewe wakati wenye wanafanya job hapa.
Lakini wanapelekwa medical.
Niaje brother? Mwenye anauza viatu.
Wanapelekwa medical. Na hii ukuta ikifensio mimi nilikuwa naiona ni ile ya kuongea.
Poa sana. Kama nani? Akapi Deno? Deno ako wapi?
Lakini wanaumia kwa sababu hata pale kuna damu ya mtu mmoja hapo.
Ule wa nati. Deno ndiye ameenda? Nani mwingine anauza viatu?
Lakini sina hakika kama anafuniko, sababu wengine wanapenda kukaa hapa nyuma ya bank, upsap.
Hawezi kuwa ameenda wote.
Unaona upsap? Wawekagi hapa, wanapenda kukaa hapa kwa hii flag ya stima. Ni ile kuanguke.
Mgani huyo?
Hata nusu saa haijaisha, mimi naona mtu anatolewa anabebwa juu juu.
Hao hawauzagi viatu.
Na, thank you.
Hii ndio ukuta ambayo imeweza kubaki hapo baada ya hii ingine kubomoka. Lilivyo. So hii wall ndio ambayo imeweza kuanguka. Tunaona sehemu moja ya hoteli upande wa nyuma.
Kimbia kwenda kuangalia kama watu wameumia umia, wameumizwa, tulikuwa tunawatoa.
Je, umeweza kujulishwa ama kuona kama kuna wale wameumia
Kuna watu kadhaa tumeona wameumia kama watu watatu na tumewatoa wamekimbizwa hospitali.
na hali yao iko namna gani walipokuwa wanatoka?
Kuelezea kwa sasa kamili, lakini walikuwa wameumia umia miguu, kuvunjika vunjika na kwa majeraha ya kawaida. Yenyewe na ikakola.
Kwa majina naitwa Ibrahim. Kidogo kuna pandwa ndani. Hiyo ifanye nini? Ianguke. Na hawa hapo kuna mmoja hapa, wengine ni wapita.
Hali yao
Ya, kuna wengine wame mguu zimevunjika kabisa, haziyuko.
Na walikuwa wangapi? Lazima tuongee. Ongeza kidogo. Unajua muliki haina support.
Hii ndio ukuta ambayo imeweza kubaki hapo baada ya hii ingine kubomoka. Lilivyo. So hii wall ndio ambayo imeweza kuanguka. Tunaona sehemu moja ya hoteli upande wa nyuma.